Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na atakuwepo. Hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Piga makofi mazuri kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Uzima unapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baraka zinapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Ushindi unapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baraka zinapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Haya, tucheze, tucheze kwa Yesu. Sote turuke, turuke kwa Yesu, twende, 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 twende kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Haya, twende kama wanakwaya sote, twende. Vigelegele kwa Yesu. Uzima unapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani.
Baraka zinapatikana kwake kwa imani, kwa imani, kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Indian told him,
Mimi nina nyota hapa ndani ya kichwa yangu. Nyota.
I have a star in my head.
Nikiangalia mtu namna hii, huwa inaniambia huyu anaweza,
When I look at you, normally the star tells me you are able because you have God in you.
maana ana Mungu, Anaweza kuongoza wengine.
You are able to lead others.
Na nyota hapa ndani inaniongoza.
I have a star in me leading me.
Na nyota hiyo imeniambia wewe huwezi, Pamoja na grade 1 wewe huwezi, Lakini imeniambia huyu wa grade 2 anaweza.
And that star has told me you are not able. Together with grade 1, you are not able. But he has told me one with grade 2 is able to work.
Ndio usishangae mimi kuchukua huyu wa grade 2,
Don't be surprised. I am employing this one with grade 2.
Maana ili mtu uone mema ni uwe na Mungu,
Because for one to have good things, you must have God.
na si Mungu mmoja, uwe na miungu mitano.
And not only one God. You should have five.
Kijana akashangaa, miungu mitano tena?
The boy was surprised. Five gods, why?
Haya, Muhindi akamwambia, wajua miungu hiyo mitano ni ipi?
Okay then. The Indian told him, "Do you know the five gods?"
Ah, sijui.
No, I don't know.
Mungu wa kwanza ni yule muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
The first God is the creator of the heavens and earth and everything in.
Mungu aliye juu, Uwe naye.
God above. You have him in you.
Kuwa naye maana yake ni kutii maagizo yake.
Having him is obeying his statutes.
Mungu wa pili, mamako aliyekuzaa kutoka tumboni, awe hapa moyoni mwako.
The second God, your mother, who begat you from her womb to be in your heart.
Mungu wa tatu ni babako wa kukuzaa, awe hapa moyoni mwako.
The third God, your own father, your biological father, to be in your heart.
Mungu wa nne
Fourth God,
ni mkweo, kama ulioa, Baba mkwe au mama mkwe, wawe hapa moyoni mwako.
your in-law, if you are married. Father-in-law or the mother-in-law, all of them to be in your heart.
Hao wote wameunganishwa.
All of them are combined.
Maana yake mkwe awe ndani yako.
That means the in-law to be in your heart.
Umeoa mwanawe, huyo naye ni mzazi,
You've married his daughter, that is your parent too.
Lakini wasema nimeoa mimi nilikuoa wewe, si mamako.
But you say, I married you, not your mother.
Usiniambie mamako ana njaa. Kwani mimi nilikuwa nilishe wewe au mamako?
Don't tell me your mother is hungry. Was I to feed you or your mother?
Maana yake hao nao uwaridhishe.
That means them too, you should please them.
Ni Mungu wa nne huyo.
That is the fourth God.
Baba mkwe na mama mkwe wameunganishwa pamoja.
The father-in-law and the mother-in-law combined together.
Mungu wa tano, mkeo.
The fifth God, your wife.
Una plus plus zote na mipango yote, una ujuzi wote wa kufanya biashara, lakini mke humuoni kitu, Unamdharau, Unampiga mateke,
Whatever plans you have and all extreme plans, you have all the skills to conduct business, but you don't value your wife. You are despising her. You are kicking her away.
Basi hutafaulu.
That is it. You will never succeed.
Ah, kijana akatoka machozi,
The boy wept.
Akiangalia ni kweli.
Looking around is very true.
Mungu wa kwanza ni Mungu aliye juu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
The first God is God above, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa pili ni babako wa babako, Kinasema heshimu.
Second God is your father. It says honor them.
Watatu ni mamako uliyelala tumboni miezi 9, kakesha macho
The third one is your mother that you stayed in her womb for 9 months and she stayed overnight awake, bringing you up.
kukulea wewe, Tena usimuone kitu.
Then you devalue her.
Baba usimuone kitu, mama usimuone kitu.
Not to value your father. That you disrespect your mother.
Mungu wa nne,
The fourth God,
baba mkwe au mama mkwe, huyo ndiye Mungu wa nne huyo,
the father-in-law and the mother-in-law. That is the fourth God.
Au mama vyaa, Au baba vyaa.
Or maybe the in-laws, The father-in-law or the mother-in-laws.
Kama mtu uliyeolewa, wataka amani na baraka.
If you're one in marriage, You want peace and blessings.
Wa nne, watano, mkeo,
The fifth one, your wife,
bawa ndugu hao.
Two brothers. Okay.
Basi ni mama yake ananiambia hivyo basi.
So That was the mother testifying unto me The other day on Sunday.
Juzi Jumapili. Akanambia mwanangu alirudi nyumbani na kutoka machozi.
She told me my child came back home weeping.
Na ni mwana aliyezaa hapa, azaliwa hapa hapa.
That is a child born right here, But preached to by the Indians.
Lakini anahubiriwa na Wahindi. Ndio ninyi mko hapa hapa.
That's why you're right here.
Mweza kuona tunawaombea kazi.
We may be praying for your employment
Twalia machozi jioni jioni kila siku.
Every evening.
Eh, Mungu wanangu hawa.
God of the founder, my children here, Our boys and girls here.
Vijana wetu hawa. Lakini kama mna maneno fiche, hivyo baba hayumo ndani mwako.
But you have things hidden in darkness.
Baba hayuko ndani mwako.
That way your father is not in you.
Na hivyo hutii Mungu aliye juu.
And that way you don't obey God above.
Hata unaimba kama kinanda, lakini una maneno fiche.
However, you sing like melodies, But you have things dark and hidden.
Utoke hapa uende kwa migoka, uende kwa bangi, uende kwa mpango ya kando, hivyo unadharau mamako, hata kama hajui, utabarikiwaje?
You live here, you go to Muguka, you go to bank, you go to affairs out of marriage. That way, even if he doesn't know, How will you be blessed?
Haleluya!
Hallelujah.
Utabarikiwaje?
How will you be blessed?
Maneno ambayo unayafanya na unajadhari mama asijue.
Something you're doing And you are cautious your mother not to know.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo huna mama hapa ndani, huna baba hapa ndani.
That way, you don't have your mother in you. You don't have your father in your heart.
Ndio mtaona maisha yenu hayana heri,
You'll see your life is not blessed
maana Mungu aliye juu mwamuhalifu,
because God above, you are rebelling him.
Na huyo aliye chini baba na mama unamuhalifu.
And your father and your mother, too, You are rebelling them.
Hamna radhi ya wazazi, Baba na mama.
You don't have their contentment to you. Your father and your mother.
Na kama umeoa uwe na radhi ya wazazi, baba mkwe, mama mkwe,
And if you're married, have the contentment of the father-in-law and the mother-in-law too.
Baba vyaa, mama vyaa.
Father-in-laws and mother-in-laws.
Akikuonya wasema mimi pale sitaki mambo ya kwenu ndugu, siyataki mimi.
When they warn you, say, leave me alone.
Mama yako ni mtu mkali, ananionya onya, sijui.
I don't know, your mother is warning me.
Siendi huko nyumbani.
I won't go to your home.
Mamako.
Your mother.
Mama yako nani? Si wewe si mama yako, mama yako.
Your mother, so it means she's not your mother, but her mother.
Sasa wamfundisha huyu adharau mamake.
So you're teaching this lady here to despise her mother.
Wamfundisha ndugu achukie mamake au babake, hata asije kwenda huko.
You are teaching a brother to hate his brother And even not to go to the home.
Sasa yeye akikaukiwa, ndio wewe utapata kula.
So when he dries up, Will you have the food for yourself?
Yeye akichukia mamake ndugu, maana wewe wamfundisha kwamba achukie mama.
If he hates his mother, because you're teaching him To hate the mother.
Sasa yeye akichukia na amuite mbaya vile wewe unavyomna mbaya,
Now if he hates and call her evil like you call her evil,
akaukiwe njia zake, biashara isiendelee,
and his ways to be devastated, the business not to move well,
ndio wewe utafanikiwaje?
How will you prosper yourself?
So ili ufanikiwe chini ya jua, miungu mitano uwe nayo.
So, For you to prosper under the sun, Five gods, have them with you.
Nikaokoka nami siku hii.
I was saved that day.